والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، دراسة yetu leo في هذه الليلة ليلة الأحد itakuwa katika ahadithu nabawiyya kupitia kitabu Umdat-ul-Ahkaam cha al-Imam al-Hafidh Taqiyuddin Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid ibn Ali bin Surur al-Maqdisi al-Jamma'ili رحمه الله تعالى. كتاب عمدة الأحكام من كلام خير الأنام جاء الإمام الحافظ تقي الدين أبو محمد عبد الغني ابن عبد الواحد ابن علي بن سرور المقدسي الجماعيلي الدمشقي رحمه الله تعالى. Kitabu hiki ni katika vitabu bora vilivyoandikwa katika ahadithi zinazozungumzia ahkam, hukumu mbalimbali katika masala ya sheria ya Kiislamu. Na ndio maana wanawachuoni wakubwa wakubwa waliotangulia walikuwa wakikipatiliza sana kitabu hiki. Ukisoma historia zao utaona kwanza fulani bin fulani hafidha alqur'ana thumma umdat alahkam, au qaraa alqur'ana wa hafidha umdat alahkam. Tarajumi kama hizi wanawachuoni wakubwa si kidogo, ni wengi sasa ambao walikuja baada ya al-Hafidh Abdul Ghani. Kwa hiyo ulama wa ahli sunnah wal jamaa walikuwa wakifanya i'tina, wakipatiliza na kutilia umuhimu kitabu hiki. Miongoni mwa waliokihifadhi kitabu hiki ni al-Imam al-Hafidh Umar bin Ali ambaye ni maarufu kwa jina la Ibn al-Mulaqqin. Al-Imam Ibn al-Mulaqqin rahimahullahu ta'ala baada ya kuhifadhi Qur'an kisha akahifadhi Umdatul Ahkam. Kadhalika al-Imam al-Hafidh Abu al-Fadl Ahmad bin Ali bin Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, kama anavyoeleza al-Imam as-Sakhawi rahimahullahu ta'ala kwamba al-Imam al-Hafidh baada ya kuhifadhi Qur'an akahifadhi al-Umda, Umdatul Ahkam min kalami khair al-anam, kisha pia akahifadhi al-Hawi as-Saghir. Lakini Umdatul Ahkam yalihifadhi hivyo hivyo al-Imam Abu al-Baqa al-Bulqini, al-Imam Abu al-Baqa al-Bulqini Muhammad ibn al-Alam ibn Sarraj rahimahullah ta'ala ibn Raslan al-Bulqini pia hafidh al-Quran wal-Umda. Kadhalika al-Imam al-Hafidh as-Suyuti Abd al-Rahman bin Abi Bakr rahimahullah ta'ala, kama anavyoeleza al-Imam ash-Shawkani rahimahullah ta'ala kwamba nasha yatiman fahafidha al-Quran wal-Umda. Kwa hiyo wanawachuoni walikuwa wakipatiliza kitabu hiki tangu hapo zamani, kwa sababu ni kitabu mukhtasar, lakini kimekusanya adilla katika ahkamu mbalimbali za kisheria, kuanzia mwanzo katika masala ya tahara, mambo ya ibadat, kutoka kwenye tahara na sala, az-zaka, as-sawm, al-hajj, kisha katika masala ya almuamalat, masala ya buyu', masala ya nikah, masala ya jinayat, masala ya alqada na mengineyo.
Al-Imam Al-Hafidh Taqiyuddin rahimahullahu ta'ala amezitaja adilla zake kutoka kwenye katika sahihi mbili. Amejitahidi akazitaja ahadithi nyingi kutoka katika sahihaini kama alivyojilazimisha kufanya hivyo, ila sehemu chache. Wakati mwingine akataja kwamba hadithi akaiweka, pengine hadithi hiyo haiko katika sahihaini, katika moja katika sahihi mbili, au kwa lafdhi aliyoitaja halimo kabisa katika sahihaini. Hii inatokea, na hii ni kazi ya mwanadamu. Kwa hiyo nimetanguliza haya ili tufahamu kwamba kitabu hiki ni kitabu kikubwa ambacho inatakiwa talibul ilmi akifanyia i'tina kwa fawaidi ambazo zimo ndani yake. Na walillahi alhamdu, wengi katika nyinyi au katika wanafunzi katika markazi hii wako baadhi yenu wanakihifadhi kitabu hiki, wameshakihifadhi na wengine wako njiani kwenye kukihifadhi. Nadhani utaratibu wetu unafahamika kwamba katika mutuni za ilmu ambazo huhifadhiwa kwenye markazi yetu hii ni matni hii ya Umdatul Ahkam min kalami khairil anam. Lengo si kuhifadhi tu, lengo ni watu kuwa na adilla na kuzifahamu adillatul ahkam, yani dalili katika masaili, katika hukumu za kisheria, na kuzifahamu adilla hizi. Kwa mtu akiwa anafahamu ataweza kuiweka dalili mahala pake. Na kwa hilo basi tumeona kwamba tukisoma kitabu hiki kama kilivyokuwa mukhtasar, na sisi tutakisoma kwa ikhtisar. Tutashughulika zaidi na tarjama ya ahadith, tarjama sahihi ambayo insha Allah itakuwa inachunga mahali pa i'rabu bila kupoteza maana iliyokusudiwa. Pakiwa pana maneno mageni tutayasherehesha na kuyatolea maelezo kidogo. Kadhalika kama kuna ahkamu zilizojificha basi tutatoa maelezo kiasi fulani, lakini utaratibu wetu wa kusoma zaidi utalenga katika ikhtisar, maana ya hadithi kwa mukhtasar. Kwa hiyo tunaweza kusoma mlango mmoja, milango miwili katika darasa moja. Zaidi ya hapo, wakati mwingine tukasoma hadithi 10, wakati mwingine hata hadithi 20 tunaweza kuzisoma, bali wakati mwingine zikawa zaidi au mara nyingine pungufu 5, itategemea na mlango wenyewe na aina za hadithi zilivyo, insha Allah. Muallif wa kitabu hiki ni al-Imam Taqiyuddin kama tulivyomtaja, al-Hafidh Abu Muhammad ndiyo kunia yake, jina lake ni Abdul Ghani ibn Abdul Wahid ibn Ali ibn Surur ibn Rafi' ibn Hasan ibn Ja'far al-Maqdisi. Ameambiwa al-Maqdisi kwa sababu nisba ya Bait al-Maqdis, asili yake hasa mji wake huu yeye unaitwa Jammaili, kwa nisba yake ni al-Jammaili. Kwa amenasibishwa na al-Maqdisi kwa sababu al-Maqdis yani Jammaili iko karibu na Baitul Maqdis. Kwa nisba hii imekuja kwa sababu ya ukaribu. Nisba ya al-Maqdis imekuja kunasibishwa kwamba yeye ni mtu wa al-Maqdis, yani Baitul Maqdis, kwa sababu mji wao Jammaili ni mji ulio jirani na Baitul Maqdis. Kwa wakati huo ilikuwa ni mwendo wa siku moja tu, masiratu yaum. Na Jammaili ni mji au kijiji katika mlima Nablus uliopo Filistini. Pia hawa ni watu wa Filistini na ni katika mahufadhi wakubwa. Bwana huyu amezaliwa mwaka 541 Hijiria, mwaka 541 Hijiria, na amefariki mwaka 600 kamili. Amefariki mwaka 600 na ilikuwa ni tarehe 23, wengine wanasema tarehe 24 katika mwezi wa mfungo 6 mwaka wa 600 Amefariki akiwa na miaka 59. Amefariki akiwa na miaka 59. Al-Imam Al-Hafidh Taqiyuddin sahibu al-Umda. Imamu huyu amesoma elimu yake kwa mashekhe wengi katika miji mbalimbali. Miongoni mwa hao ni al-Imam Abul Makarimi Abdul Wahid bin Muhammad ibn Hilal Al-Azdi Ad-Dimashqi, pia Abul Maali Abdullah ibn Abdurrahman bin Sabir, pia Abu Tamim Suleiman ibn Ali Al-Khabbaz. Hawa ni mashekhe zake wa Dimashq. Katika mashekhe zake wa Baghdadi ni Sheikh Abu Muhammad Al-Imam Abdul Qadir Al-Jilani rahimahullah ta'ala Al-Hanbali. Imam Abdul Qadir Al-Jilani Al-Hanbali pia ni katika mashekhe zake, na yeye amechukua kutoka kwake huko Baghdadi. Pia katika mashekhe zake wa Baghdadi ni Abul Qasim Hibatullah ibn al-Hasan Ad-Daqqaq. Pia katika mashekhe zake ni Abul Fathi Muhammad bin Abdul Baqi Al-Batti. Pia katika mashekhe zake wa Baghdadi ni al-Imam Abul Faraj Abdurrahman bin Ali ibn al-Jawzi. Al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullah ta'ala maarufu. Katika mashekhe zake wa al-Mawsil ni Abul Fadil Abdullah bin Ahmad At-Tusi Al-Baghdadi Al-Shafi'i. Huyu ni katika mashekhe ambao amechukua kutoka kwao katika mji wa Al-Mawsil, Mosul, ni maarufu. Na katika mashekhe zake wa Asbahan ni Al-Hafidh Abu Musa Muhammad bin Abi Bakr Al-Madini Al-Asbahani. Na miji mingineyo pia kuna mashaikh zake mbalimbali kama Al-Iskandaria mathalan. Miongoni mwa mashaikh zake wa Iskandaria ni Al-Hafidh Abu Tahir Ahmad ibn Muhammad As-Silafi. Abu Tahir Ahmad bin Muhammad As-Silafi, hao ni katika mashaikh zake wa huko Al-Iskandaria, na wengi katika wanawachuoni wamechukua kutoka kwake. Miongoni mwa hao ni al-Imam Muwaffaquddin ibn Qudama. Al-Imam Ibn Qudama sahibu al-Mughni al-faqih al-mujtahid Abu Muhammad Abdullah bin Ahmad bin Muhammad al-Maqdisi al-Hanbali ni mmoja katika wanafunzi wa al-Imam Taqiyuddin Abu Muhammad Abdul Ghani bin Abdul Wahid bin Ali bin Surur al-Jama'ili rahmatullahi ta'ala alayhima. Kadhalika Al-Hafidh Jamaluddin Abu Musa Abdullah ibn Abdul Ghani al-Maqdisi. Wanafunzi wake ni wengi na watu wengi wamestafidi kutoka kwake, kina Saaduddin bin Muhammad bin Muhalhil, Al-Muqri Ahmad bin Hamid bin Hamad, Zain Abu Bakr bin Ahmad bin Abd al-Daim Al-Maqdisi, kina Abu Isa Abdullah bin Abd al-Wahid ibn Allaq Al-Masri na wengineo. Wote hao ni katika wanafunzi wake. Na Al-Imam Taqiyuddin ameandika vitabu vingi zaidi ya 50, na kimoja chao ni hii Umda as-Sughra. Iko al-Kubra, umda kubwa, na kuna umda ndogo. Sasa ameandika hii Sughra, ndio hii ambayo imeshereheshwa na wanachuoni wengi kama kina Ibn Daqiq al-Eid, al-Imam Muhammad bin Abdullah Zarkashi, kadhalika al-Hafidh Abu Hafs Umar bin Ali al-ma'ruf ibn al-Mulaqqin kama sherehesha hii, lakini al-Bassam, Taysir al-Allam, lakini Ibn Uthaymeen katika Tanbih al-Afham, lakini hakuikamilisha. Aqida yake ni aqidatun salafiyya, huwa salafiyyu al-mu'taqad rahimahullah ta'ala, wa hanbali al-madhhab, madhhab yake ni Hanbali. Wa rahmatullahi ta'ala alayhi ajma'in. Maelezo kuhusu yeye ni marefu, niliyataja yatatosheleza, na moja kwa moja tutaanza na mukaddima wa kitabu hiki anavyoelezea yeye mwenyewe al-Imam rahimahullahu ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Ninaanza kusoma. Wa sallallahu ala Muhammadin Wa alihi wasallam. Namsalie Allah juu ya mtume wetu Muhammad na ali zake na ampe amani. Rabbi yassir ya karim, e Mola, e Bwana, Bwana wetu au e Bwana wangu, fanya wepesi ewe uliye mkarimu. Haya ni maneno ya aliyepokea kutoka kwake. Qala Sheikh al-Imam al-Alim al-Allama, amesema al-Sheikh al-Imam al-Alim, Sheikh Imamu, mwana wa chuoni tena al-Allama, kwa maana kwamba ni mwana wa chuoni mno, al-Hafidh Taqiyuddin Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid bin Ali ibn Surur al-Maqdisi rahimahullah, amesema nini? Alhamdulillahi al-Malik al-Jabbari, sifa njema zote ni stahiki ya Allah mfalme aliyejabbar, alwahidi aliye mmoja au aliyempweke, alqahhar mwenye kuwatenza nguvu waja, mwenye kuwatenza nguvu waja. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdah, na nashuhudia ya kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, hali ya kuwa peke yake, la sharika lah, hana mshirika. Rabbus samawati wal ardi wama bainahuma, Bwana wa mbingu na ardhi na vile vilivyomo baina yao. Al-Azizul Ghaffari, mwenye kushinda mwingi wa msamaha. Al-Azizu mwenye kushinda, Al-Ghaffar mwingi wa msamaha. Wa sallallahu ala an-nabiy al-Mustafa al-Mukhtar, na amsalie Allah juu ya mtume. Hapo kwa maana ya dua, imekuja kwa fi'il madhi, lakini maana yake ni dua. Amsalie Allah juu ya mtume mwenye kuteuliwa, mwenye kuchaguliwa, kwa maana moja yani kuteuliwa na kuchaguliwa, al-Mukhtar. Sallallahu alayhi wa ala alihi al-akhyar. Katika baadhi ya nusakh hiyo al-akhyar haiko. Asalie Allah juu yake, msalie juu yake na juu ya ali zake walio bora, wa sahbihi al-athhari, na masahaba zake walio taharifu. Amma ba'du, amma baada aliyotangulia, ama baada ya kile kilichotangulia. Fa inna ba'dha ikhwani sa'alani ikhtisara jumlatin, hakika baadhi ya ndugu zangu wameniomba mimi, au hiyo baadhi imeniomba mimi, lakini sawa sawa wameniomba mimi. Fa inna ba'dha ikhwani, hakika baadhi ya ndugu zangu, sa'alani, hiyo baadhi imeniomba mimi, ikhtisara jumlatin, kufupisha au ikhtisari ya jumla, fi ahadithi al-ahkami, katika hadithi za hukumu. Wameniomba nifupilizishe kutaja kwa mukhtasari jumla ya hadithi zinazohusu hukumu, mimma, katika zile ambazo ittafaqa alayhi al-imaman, wamefikiana juu yake maimamu wawili, Muhammad bin Ismail bin Ibrahim al-Bukhari wa Muslim ibn al-Hajjaj al-Qushayri an-Naisaburi. Maimamu wawili hao unaweza kupita kwa mimma ittafaqa alayhi al-imaman, yani kwa njia moja rafu, imma kwa badali au kwa ni khabari ya mubtada mahdhuf. Mimma ittafaqa alayhi al-imaman, katika zile ambazo wameafikiana juu yake maimamu wawili, nao Muhammad ibn Ismaila ibn Ibrahim al-Bukhari wa Muslim ibn al-Hajjaj al-Qushayri an-Naisaburi. Faajabtuhu ila sualihi, nikamjibu nikamuitikia kwenye ombi lake, rajaan almanfaati au rajaan almanfaata bihi, kutarajia manfaa kwa mukhtasari huo. Wasalullaha an yanfa'na bihi, na tunamuomba Allah kutunufaisha kwa mukhtasari huo. Wa man katabahu, na yule aliyeuandika mukhtasari huo, Au sami'ahu, au aliusikia mukhtasari huo, au aliyeusikia mukhtasari huo, au qara'ahu, au aliusoma, au nadhara fihi, au alitazama ndani yake. Wote hawa wanaombea dua, hata wale wanaokipitia kitabu hiki kwa kusoma, kwa kuiangalia yaliyomo ndani yake, pia anawaombea dua. Au hafidhahu, au alihifadhi mukhtasari huo, wa yaj'alahu khalisan, na kujalia au jalie mukhtasari huo hali ya kuwa ni wenye kutakasika, liwajhihi, kwa wajhi wake alkarimi, uliomtukufu, mujiban, yenye kuwajibisha. Kuwajibisha nini? Lilfauzi ladaihi, kufaulu mbele zake, fi jannati naimi, katika pepo zenye neema. Fa innahu hasbuna, hakika yeye Allah ndiye tosha yetu, ndiye anatutosha sisi. Wa ni'mal wakilu,